Timu zote mbili ndio hizo zimekuwa katika line moja na waamuzi wa mchezo wa leo. Mechi kamishna Nasur Hamduni, mwamuzi wa zamani, atakumbukwa sana katika ligi daraja la kwanza kipindi hicho kiitwa hivyo, lakini kwa sasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Singida United kuta Simba wanakwenda kuanza na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Tyron Santos leo akicheza na Pascal Chiwawa, Jonas Mkude kama kawaida katika lango. Lakini kwa upande wa Singida, Owen Chaima, Mesha Kibona, Tumba Swedi, Cleophas Peter, George Sangija, Haruna Moshi, Boban, Steven Sey Kwame, mchezaji kimataifa raia wa Ghana. Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Ludovic Charles akisaidiwa na Mbaraka Rashid, Credo Mbuya pamoja na Charles. Ludovic Charles akiamuru sasa kuanzishwa kwa kabumbu hii ya dakika 45 za awali, mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida United. 1-2 anacheza Simba, Mkude Jonas ashaweka pembeni, jaribu kupita kule Mohamed Hussein Zimbwe, Medie Kagere, bao la kwanza kwa Simba mapema sana hii katika dakika ya kwanza tu. Cha Shomari Kapombe imepita ile onside. Medie Kagere tena na Owen Chaima. Medie Kagere atoa pasi ile, pasi ya Medie Kagere bado nao John Raphael Bocco ametaka kwisha toka. Ila kwa nafasi nzuri sana kuweka yeye kambani, pasi nzuri ya Shomari Kapombe. Hakuna mwangalia tu Owen Chaima akawahi kutoa ile pasi kwa John Raphael Bocco. Boko hajafika bado katika nafasi iliyo sahihi. Mohamed Hussein kana kushaka cross ya rubu, poteza nafasi Simba. John Raphael Bocco, cross safi ya Deo Kanda. Jonas Mkude imefika kwa John Raphael Bocco. Deogratias Kanda, Kanda, Kanda! Deogratias Kanda anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United. Mabao mawili kwa Simba. Kwa jinsi inavyokatika line, defense line ya Singida United, Simba wanakwenda tu kumsalimia Owen Chaima. Mashabiki wa Simba kwa mambo mazuri tu. Tazama hii build up ambayo alikuwa anakwenda John Raphael Bocco, alipokea ile pasi akamwangalia Deo Kanda katikati ya ulinzi wa Singida United, akauweka kulia kwa mlinda mlango Owen Chaima. Owen Chaima, tazama alikuwa anakwenda Deo Kanda, kaipeleka pembeni kule.
Sasa Tumba Swedi. Inaonekana Singida United hawajaja na madaktari. Anaweka ndani cross na kamata Aishi Manula. Timu imesafiri ikiwa haina madaktari. Chatoa pasi kwa Simba. Shomari Kapombe kaiweka V pass kwa Medie Kagere, cheza Ewen Chaima. Pasi murua kutoka kwa Shomari. Hassan Dilunga. Dilunga alikuwa na kuiweka ile pasi maridadi kweli kweli. Chaitambaliza kwa John Raphael Bocco captain. Pasi ya kisigino imefika kwa Hassan Dilunga. Atafanya nini? Wanapeana Simba. Medie Kagere! Hat-trick kwake Medie Kagere. Anaambia mmeona 3-3. Hii sasa hii Singida iko gonjwa. Unaweza kusema hivi, Hassan Dilunga alikwenda kutoa ile V-pass kwa Medie Kagere. Safari akamsubiri tu Owen Chaima akaipeleka ile chini, mpira upande kwenda kambani. Katandika kidogo tu mpira ule. Pasi murwa kweli kweli ya Hassan Dilunga. Shomari Kapombe. Dilunga. Shoti mbali Dilunga anakamata Owen Chaima. Tari sana hii. Kwa mabao 6. Hilo nakataa. Hii shuti ambayo amekwenda kucheza ya Hassan Dilunga. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo nambari 279 zinamalizika kwa Simba akiwa na karamu ya mabao 6. Ali Abdulrahman Shiboub akiwa anaingia kwa upande wa Simba, akiwa anakwenda nje Jonas Gerald Mkude. Wachezaji wawili kwa Simba nao akiwa anakwenda kuingia. Ludovic Charles akiamuru dakika 45 za kipindi cha pili. Sharaf Shiboub akichukua nafasi ya Jonas Mkude. Shabiki wa Simba bado akiwa analaumu, nataka nini tena? Tikila Hussein, Kwame Steven. Mwamuzi anasema ni foul, kwenda kuweka kabali ile kwenda kumchezea foul. Mara nyingi inakwenda pembezoni, inakuwa ni hatari. Mwinyi Haji Ngwali, kamata Aishi Manula. Gerson Fraga Vieira kwenda kuchukua nafasi ya mtu Hassan Dilunga na John Raphael Bocco. Shiboub shacheza 1-2 Simba. Sheikh sasa Kamagi. Mpira kutoka ule, mwamuzi anasema umetoka. Tazama hii marejeo, pasi ambayo alikuwa amekewa Gadiel Michael Kamagi, ulikuwa anakwenda kucheza katika line ya kutoka ule mpira. Lakini mwamuzi akasema hapana, huo mpira umetoka. George Sangija, mchezaji zamani KMC, yuko chini. Aishi Manula ameshika paji lake la uso. Tazama Haruna Moshi Boban alikuwa anasukumizana pale na Aishi Salum Manula. Shaka mkono ule wa Haruna Moshi katika paji la uso la. Tazama kwa ukaribu zaidi, kwenda kugonga ile katika paji la uso. Alikuwepo pale Haruna Moshi. Subiri tuone maamuzi ya mwamuzi Ludovic Charles. Mwamuzi anatoa kadi nyekundu, bila shaka ile imetoka kwa Haruna Moshi, red card, straight red card kwa Haruna Moshi Boban. Wanakwenda kucheza pungufu na akiba ya mabao 6. Ni kipepsi kile kwenda kumpiga Aishi Manula. Ni kadi nyekundu kutoka kwa mwamuzi Ludovic Charles. Kiwa ameambiwa ameshindwa kucheza mpira Haruna Moshi kwa bahati mbaya. Malesh, nenda kapumzike tu. David Narcisse anamwambia Haruna Moshi. Fraga Vieira, Ali Abdurrahman Shiboub. Cheza kule sasa, kishaekewa Shiboub. Anaweka pabai! Modiri wa Sudan anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United. Anaambia Sudani kwamba tu mambo mazuri. Ali Abdurrahman Shiboub. Fraga Vieira, Ali Abdurrahman Shiboub. Cheza kule sasa, kishaekewa Shiboub. Anaweka pabai! Modiri wa Sudan anakwenda kuweka msumari mwingine kwenye lango la Singida United. Anaambia Sudani kwamba tu mambo mazuri. Ali Abdurrahman Shiboub, Modiri wa Sudan, akiwa pamoja na Deo Kanda Roadmaster. Wanacharaza tu Simba. Alifunga kama hataki, walikuwa na kutoa Roadmaster Deo Kanda kana kumwekea Ali Abdurrahman Shiboub. Akamwangalia mlinda mlango Geoffrey Mkumbo, kapiga ile banana chop chini ile tena kwenda pembeni katika nguzo kule na kumwacha Geoffrey Mkumbo na kuandika bao la 7 kwa Simba. Kuna hatari ya kufika ile moja ikisimama na sifuri mbele, ndiko ambako wanakuelekea Singida United. Kaweka pembeni kwa Medie Kagere, MK14 Sendelunga kamata Geoffrey Mkumbo. Simba wanachotaka wafikishe mabao mangapi? 10. Medie Kagere cheza V-pass kwa Hassan Dilunga, lakini ikawa mboga kwa mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Kisha sasa anaambiwa amekushaotea, nani ameotea sasa? Pastor Sejiwawa line 2 wanasema hapana, Simba wakati mnaenda tena, kama walikuwa line moja wachezaji wa Simba na Singida. Tafsiri ya line 2 sema Medie Kagere kapenyeza kwa Hassan Deo Kanda, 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 Kanda anapoteza nafasi kuweka bao la tatu kwake Deo Kanda. Deogratias Kanda alipenyezewa pasi maridadi kweli kweli, alikuwa na kumuondoa mlinda mlango Geoffrey Mkumbo. Wanapoteza Singida. Louis Mixon, Mixon anaweka Medie Kagere, Kagere kamata mlinda mlango Geoffrey Mkumbo, fanya kazi kubwa kweli kweli. Fadin aiweka kwa Hassan Dilunga, anakuja tena Simba, nafasi kwa Simba, Medie Kagere yam khalas baa kifaya baa. Medie Kagere naweza kusema kama basi inatosha. Mabao 8 kwa Simba. Mwenye Haji Ngwala amelala pale, alikuwa vizuri sana pembeni Hassan Dilunga akaweka ile mtambaa vizuri sana kwenda kumwangalia Medie Kagere, akaenda kuweka bao la 4 kwake, lakini bao la 8 kwa Simba. Kichapo anachokipata Singida United, ama hakika Simba akinyolewa sharubu usimkaribie. Simba akichokozwa basi kambali. Kwenda kwa Steven Seikwame, pambana Steven Seikwame, off target ile, pambana kupiga shuti kidogo tu, kwenda kupambana na Tyron na Gerson Fraga Vieira, kana kumwadana akapiga shuti ambayo ametoka nje ya lango la Simba. Steven Seikwame, Tumba Swedi, back pass imekwenda kwa Geoffrey Mkumbo. Ah, nzuri sana ile Geoffrey Mkumbo. Kadi nyekundu ya Haruna Moshi. Boban. Mwamuzi anasema hakuna mkwaju wa penalty, nyanyuka Medi. Kwenda kushtuliwa stand ile. Medie Kagere. Bao 4, bao 19.
Bao 15 Medie Kagere. Chenga alikwenda kupiga Geoffrey Mkumbo, Sharafuddin alikwenda bila mahesabu. Tazama hiyo. Taro Santos. Leo nana 9. Steven Sey Kwame. Binti nako kamekuja katika uwanja wa Taifa wa Uhuru. Watafanya nini? Wawa. Lewis Miquissone. Miquissone! Geoffrey Mkumbo kwenda kutoa nje. Mkumbo yupo. Wamo. Shabiki wa Simba alikushanyanyuka huku. Mkumbo ameruhusu mabao mawili tu kipindi hiki. Alikwenda kudive ile kwenda juu. Kisafiri kweli kweli kwenda kupangua shuti ile. Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinamalizika. Timu zote mbili zikiwa rekodi mpaka sasa. Mchezo nambari 279 raundi ya pili, mzunguko wa pili, raundi 28. Simba wakipata mabao 8, Singida wakikubali. Medie Kagere akishukuru kwa mabao 4 ambayo ameweka kambani katika ushindi wa mabao 8 kwa Simba. Hat-trick ya Medie Kagere anakwenda kupewa mpira wake katika mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Dakika zote 90, mashuti ni 14 yaliyopigwa na Simba ambaye amelenga lango, Singida mawili. Off target ni 5 kwa Simba, Singida 4, kona Simba kichonga 8. Full time Simba wakiibuka na mabao 8. Historia kubwa kabisa hii. Singida United 0. Hatuna ziada kutoka uwanja wa Uhuru. Eid Salum Kidedea nilikuwepo hapa. Kwaheri, bye bye.